Hapo anaiona zahanati ile pale, lakini ile zahanati ni nyasi tupu, sijui imefungwa ile. Jamani, ile zahanati imefungwa ile? Iko wazi ile? Hatari sana. Tumechoka, tumechoka. Zahanati kama ile, kituo chochote kinachoitwa kituo cha afya chenyewe kionekane kina afya. Uongo kweli? Sasa kituo hakina afya, alafu mnakiita kituo cha afya. Nchi wapi tunaelekea jamani, ndugu zangu Wanabungu? Na ndiyo maana nawahakikishia huu ni kukosa uzalendo, si kwamba wameshindwa kuweka zahanati nzuri. Mkinichagua tarehe 29 nitaweka kituo cha mfano na tena cha gorofa hapo Bungu oye! Haiwezekani mtu limemkata jembe huko anakuja pale anamkuta daktari hayupo. Mtu amedondoka na baskeli huko anakuja pale anakuambia daktari analala si wapi. Serikali yangu, serikali yangu, zahanati iko hapo na wewe daktari uko hapo, mpaka ukistaafu ndio utaenda huko kwenu. Bungu oye! Kibete oye! Huduma ya afya imekuwa changamoto. Unakuta kibao kimeandikwa masaa 24, badala yake mtumishi yule anakuwa hayupo katika kile kituo cha afya. Serikali yangu ifikapo tarehe 29 Oktoba mkinichagua, wahudumu wote wa afya, kinapokuwepo kituo cha afya, basi na nyumba za watumishi zinakuwa karibu, ili Mtanzania huyu akipata changamoto iwe ni rahisi kutibiwa. Bungu oye! Ndugu zangu, hizi changamoto ndio hivyo ninavyosema kwamba zinahitaji uzalendo zaidi, na taifa hili linahitaji maheshimiano, kwa sababu watu wanafanya kazi kwa mazoea. Ndugu zangu, kila siku naimba wimbo kwa ajili ya walimu, si tu kuwakimbilia walimu kuwapa ajira, bali kuwaandalia mazingira ya kinifu ya mwalimu. Si tu kuwapongeza tu jeshi la polisi. Hawa polisi wanaishi mazingira magumu katika maisha yao. Kwa hiyo mtumishi yoyote wa serikali itakapokuwepo ofisi aina yoyote, ni lazima nimtengeneze mazingira ya kinifu kwa ajili ili aweze kufanya huduma nzuri kuwasimamieni nyinyi wa Tanzania. Ona hapa mmekaa kwenye makuti, mkinipitisha tarehe 29 hali kama hiyo hamtaiona kabisa. Wote hapo patawekwa mabati tupu hapo. Asanteni sana. Na mimi najua ndugu zangu Wanabungu, nyinyi ni wasikivu sana, tena ni wavumilivu. Leo mmefurika, mmejaa hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza sera za wakulima wenzenu. Mimi ni mkulima mwenzenu, naongea kutoka moyoni. Hapa kuna kilimo kingi, kuna kilimo cha miogo, kuna kilimo cha ufuta, kuna kilimo cha korosho, lakini shida ipo kwenye soko. Shida ipo kwenye soko. Sasa ili msidhulumiwe na madalali wanaokuja hapa, na waahidi kutoka moyoni, mkinichagua tarehe 29 nitaweka kiwanda cha kuchakata miogo hapa. Afikapo kijana wa aina yote kuanzia miaka 18, nampa pawatila bure, nampa pawatila bure. Huku kunyonyana nyonyana huku unamkopesha mtu baada yake anakuwa mtumwa. Hilo halitawezekana na halina nafasi kwangu. Muyo wine. Muyo wine. Muyo wine. Muyo wine. Hebu niwekee wimbo wa Kimatumbi hapo. Mbona hamna wimbo hapa jamani? Ndio jamani. Wote bangande wote walongo bangu wafurahi. Nongo wabe saisile. Eh? Nongo wabe abile. Sasa eh? Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, tembeeni vifua mbele. Vijana Wanabungu, tembeeni vifua mbele. Napenda kurudia, uzalendo, uzalendo, uzalendo. Na ndio maana hata ilani yangu ya chama vipaumbele vitatu nimeweka uzalendo. Cha kwanza uzalendo, cha pili uzalendo, cha tatu uzalendo.
Kwa sababu tunatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali, lakini watu wake wanakosa uzalendo. Nitafungua madarasa. Wapo wazee na waona bado wana afya njema, wamestaafu, lakini nitawafungulia madarasa, lakini watalipwa kima cha chini cha mshahara kwa ajili ya kufundisha maadili ya Kitanzania, kwa ajili ya kuendeleza kuwafundisha uzalendo wa taifa hili, kwa sababu uzalendo unapungua. Mwalimu Nyerere anaonekana ameondoka na uzalendo wake, waliobaki bado wanajifanya wanaenda na wakati. Napenda kurudia, mikutano ya wenzetu bado wanaalika wanamuziki. Wale wanamuziki wanavunja maadili ya Kitanzania. Mwanamume huyu anavaa vieleni. Na ndio maana napenda kurudia, wana Kibiti, sijawahi kuona mtu amevaa eleni mwanamume, lakini wanajifanya wao wako juu. Na wahakikishia tarehe 29 wakinichagua, na ahidi tena viboko 12 kwenye ikulu yangu. Mtu yoyote atakayevaa eleni, yeye ni mwanamume, atakiona cha mtamakundi. Bongo unapeleka moja kwa moja kiwandani, sio mkabidhi dalali akakuuzia ndio akuletee pesa. Serikali yangu ya mchaka mchaka, hilo halitawezekana, hilo halitawezekana. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Wanabungu wenzangu, mnavyoniheshimu na mimi ninavyowaheshimu, sitawaangusha. Nenga nitangite kila saniki panga kuna kuno. Muogo nutangite, uta nutangite, korosho nitangite, ni lazima ninendele nenga. Mupate haki yinu. Lazima mupate haki yinu. Hey, lazima mupate haki yinu. Wendalima mwaka nzima, alafu baadaye aisha mundu pano ngengenge aisana kiloba chake enda butukana mwogo, alafu mwengama kimasikini nenga nisile. Nakuja kuwaokoeni ndugu zangu. Mimi ni ndugu yenu. Mimi ni ndugu yenu.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.